Tutatenda mambo makuu. Tutatenda mambo makuu. Zaburi ile ya 60 na mstari ule wa 12. Zaburi ya 60 na mstari ule wa 12. Neno hapo linasema, kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu. Tangu zama za zamani hizo, wakati huo wa mtunga Zaburi, ni watu ambao walikuwa wanaamini kwamba kwa sababu ni watu walio pamoja na Mungu watatenda mambo makuu. Na ndivyo hasa ilivyo kwamba watu wa Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu, ni mwenye uweza mkuu, Mungu mkuu, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme na Mungu wa miungu. Kwa sababu hiyo sisi tulio watu wa nyumbani mwake, sisi tulio watu wake, lazima tujue tangu wakati ule tunapokuwa tumemwamini yeye kwamba ni watu ambao tumekusudia au tumekusudiwa kuwa watu wa kutenda mambo makuu. Utaona kwa mfano wakati ule Kristo Yesu yeye mwenyewe wakati alipokuwa hapo ulimwenguni, maandiko yanaeleza jinsi ambavyo alikuwa anafanya mambo makuu kwa wanadamu. Alikuwa anawatendea mambo makuu, na wale waliomwamini wakati mwingine walikuwa na shauku ya kuambatana naye, wawe wanakwenda kokote kule ambako yeye alikuwa anakwenda. Lakini akawa anawaambia, nendeni kwa watu wenu, nenda mkawaeleze jinsi ambavyo Mungu amewatendea mambo makuu, kwa sababu Mungu wetu huwa anajidhihirisha kwetu kwa mambo makuu. Na vivyo hivyo watu wake ni watu ambao wanatarajiwa kwamba watakuwa ni wakuu na wakitenda mambo yaliyo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyume sana na hali halisi iliyoko sasa hivi ambayo watu wengi wanajiona kuwa watu dhaifu, watu wanyonge, watu wasiokuwa na kitu, watu wasiokuwa na elimu, watu ambao hawafai kwa jambo lolote. Kinyume kabisa. Nataka leo nikwambie kwamba ikiwa wewe ni mtu uliyemwamini Mungu, Mungu ni Mungu. Mungu watu wake, hata kama walikuwa ni dhaifu, hata kama walikuwa ni wanyonge, hata kama walikuwa ni watu ambao wanajiona hawana kitu, mara baada ya wewe kuwa ni mtu wa Mungu uliyemwamini Kristo, ujue wewe ni mtu mkuu. Na si tu kwamba ni mtu mkuu, lakini pia unapaswa kuwa mtu ambaye unatenda mambo makuu, tofauti kabisa na hali halisi jinsi ilivyo leo. Watu wa Mungu wamekuwa ni watu wasiojiamini, watu ambao wanajiona kwamba hawana kitu, ni wanyonge, wanajiona ni dhaifu. Hivyo sivyo ilivyo, sivyo ilivyo katika imani, sivyo ilivyo kabisa. Na Mungu wako mkuu ambaye hata sasa amekutendea mambo makuu. Wokovu ulio nao ni jambo lililo kuu. Imani ulio nayo ni imani iliyo kuu. Kwa imani hiyo unatakiwa utende mambo makuu. Hiyo imani ndiyo ambayo itakufanya na wewe mwenyewe uwe mtu mkuu na uweze kudhihirisha ule ukuu wa Mungu aliye Mungu wako katika maisha yako. Angalia jinsi ambavyo alimtendea huyu mtu mambo makuu Yesu Kristo, mtu huyu ambaye alikuwa anatumikishwa na pepo mchafu na maisha yake yalikuwa ni makaburini, maskani yake yalikuwa ni makaburini, na watu walishajaribu mara nyingi kumfunga pingu na minyororo, lakini aliikata na akawa ni mtu wa kujikatakata usiku na mchana yuko makaburini. Lakini siku moja akakutana na mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema siku moja akakutana na mtu mkuu. Kama jinsi ambavyo na wewe katika maisha yako ipo siku umekutana na mtu mkuu. Kama jinsi ambavyo huyu alikutana na mtu mkuu, Siku moja maisha yake yakabadilika. Maisha yake yakabadilika. Ndivyo ilivyo kila mtu wa Mungu, kila aliyemwamini Kristo, iko siku ambayo alikutana na mtu mkuu. Hata mimi mwenyewe siku moja nilikutana na mtu mkuu, na nilipokutana na mtu mkuu maisha yangu yalibadilika. Na wewe maisha yako yamebadilika kwa sababu umekutana na mtu mkuu akakutendea mambo makuu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndivyo ilivyokuwa, akakutana na mkuu, na alipokutana na mkuu akatamani kufuatana naye, akasema, Bwana, nitakwenda kule kila utakako kwenda. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu hakumpa hiyo ruhusa. Marko sura ya 5. Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 16, alafu mstari ule wa 18 mpaka wa 20. Marko 5 kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 16. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini. Unaweza kuona huyu mtu maisha yake yalikuwa ni makaburini, maskani yake yalikuwa ni makaburini, usiku na mchana anakaa makaburini. Huyu hakuwa mtu wa kawaida, kulikuwa na shida hapa. Makao yake yalikuwa ni pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, lakini akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Huyu hakuwa mtu wa kawaida. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke huyu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Yaani lilikuwa ni jeshi la pepo, walikuwa ni wengi ndani ya mtu mmoja. Ndio maana alikuwa na nguvu sana. Ukiona mtu ana nguvu nyingi, pepo ana nguvu, akifanya namna hiyo anasukuma watu wanaanguka huko, akifanya hivyo mwezi, huyo mtu anakuwa ana pepo wengi, sio mmoja. Ndio maana ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema jina langu ni Legion kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likatelemka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Watu walipofika pale, cha kushangaza, yule mtu mwenye pepo, yule mtu ambaye alikuwa maskani yake ni makaburini usiku na mchana, wakamkuta sasa ana akili vizuri tu, maana alikuwa ni kichaa, hajitambui, hajielewi, anafanya mambo ya ajabu, anapiga kelele, yuko milimani, anajikatakata kwa mawe. Sasa wamemkuta ana akili zake vizuri. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Mstari wa 18 mpaka 20. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyekutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu.
Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli. Hebu angalia huyu mtu, siku ya kwanza tu ametendewa mambo makuu, hakuwa na haja tena kutafuta kwamba mambo gani makuu ambayo Yesu ameniambia nikawaeleze watu wa kwetu. Akajua kwamba ule uponyaji alioupata, lile jambo ambalo Mungu amemtendea tayari lilikuwa ni jambo kuu ambalo kupitia kwa hilo anaweza akawahubiri wengine habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye atakayesimama kama shahidi siku ya mwisho kuwahukumu watu wengine ambao watasema kwamba mimi sikuwa na jambo la kumhubiri Kristo, wakati Yesu amekutendea mambo makuu kuliko hata aliyotendewa huyu mtu. Maana huyu mtu aliponywa tu. Je, wewe hujaponywa? Tena zaidi ya kuponywa, Bwana amekutendea na mambo mengine mengi. Enenda kwa watu wa kwenu, kawaambie ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana katika jina la Yesu. Atasimama mtu huyu, atasema, oh, mimi sikupitia chuo chochote, mimi sikupitia shule yoyote ya watendakazi, mimi sikupitia shule yoyote ya uongozi, mimi sikwenda katika chuo chochote, mimi sina diploma wala degree yoyote ya theolojia. Mimi nilitendewa mambo makuu, na katika yale mambo makuu hayo hayo nikamhubiri Kristo katika hayo makuu aliyonitendea, na watu wakaamini kwa sababu wananijua kwamba nilikuwa ni mtu wa namna gani, wananijua nilikuwa ninakaa makaburini, wananijua nilikuwa ni mtu wa kujikatakata kwa mawe, wananijua kwamba ulikuwa unafunga pingu na minyororo, nilikuwa ninakatakata, wanajua. Sasa ninawahubiri ni mambo gani makuu aliyonitendea Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo hiyo, unajua mimi bado sijaenda chuo, yani nasubiri nikienda kusoma theolojia na mimi nitarudi nitawaeleza watu habari za Yesu. Imeandikwa wapi? Yesu asingemwambia huyu mtu kwamba nenda kwenu kawaambie watu wa kwenu jinsi Bwana alivyokutendea mambo makuu na alivyokurehemu. Nani hapa ambaye Bwana hajamrehemu? Maana kuna visingizio tu, unajua mimi Mungu hajaniita, mimi Yesu hajaniita. Wako walioitwa, waacha hao, hao ndio wahubiri, wako walioitwa. Nenda kawaeleze kwenu watu wa kwenu jinsi alivyokutendea mambo makuu na alivyokurehemu. Nani hapa hajatendewa mambo makuu? Nani hapa Bwana hajamrehemu, Bwana hajamsamehe dhambi zake hapa? Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu atasimama siku ya mwisho kukihukumu kizazi hiki ambacho kimekuwa ni kizazi cha udhuru, kizazi cha visingizio, kizazi chenye maneno mengi sana, ili mradi tu wasifanye wajibu wao. Oh, unajua mimi sio kiongozi, mimi sio mchungaji, mimi sio mtendakazi, mimi sio nani, mimi sio nani. Bwana Yesu hajakutendea mambo makuu, yeye hajakurehemu. Mtu huyu ndivyo alivyoambiwa, nenda kwa watu wa kwenu, nenda kawaeleze jinsi alivyokutendea. Mstari ule wa 18 mpaka 20, narudia tena. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo, tuseme wote, yule aliyekuwa na pepo, na wengine mlikuwa na pepo hapa. Sasa huyu mwenzenu, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri. Sio kawaeleze, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Na maandiko yanasemaje? Akaenda zake Akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyemtendea, watu wote wakastaajabu. Watu wote wakasema, huyu si yule kichaa? Huyu si ndio yule ambaye tulikuwa tunamkimbia? Yuko hajavaa nguo. Maana Biblia inasema kwamba watu wakashangaa wakamkuta amevaa nguo, ana akili zake. Kumbe alikuwa havai nguo, kichaa. Na utamkuta makaburini usiku na mchana anapiga kelele. Sasa anamhubiri Kristo. Oh, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ametoka kuwa kichaa wa shetani, amekuwa kichaa wa nani? Wa Yesu. Wako wapi vichaa wengine wa Yesu? Wako wapi ambao watahubiri Injili wakiwaeleza watu jinsi Bwana alivyowatendea mambo makuu na jinsi Bwana alivyowarehemu, na watu watakushangaa, watu watakushangaa, watu wataamini, kwa sababu wanakujua kwamba sivyo jinsi ulivyokuwa kabla. Haukuwa hivyo. Wanakujua historia yako, wanakujua jinsi ulivyokuwa, wanakufahamu wewe ulikuwa ni mtu kukaa makaburini, ulikuwa ni mtu wa vijiweni, wanakujua. Sasa unamhubiri Yesu. Oh, watu lazima watastaajabu, watu lazima watashangaa, watu lazima wataokoka katika jina la Yesu. Lakini leo tumekaa, unajua yani siku hizi hakuna watu. Hakuna watu. Kwa tunamsubiri nani alete watu? Askofu. Yaani askofu hajatangaza bado kwamba watu waje. Kwa hiyo tunasubiri askofu kwanza aseme. Wewe, tujifunze kwa kichaa huyu jamani. Huyu mtu alikuwa ni kichaa, anakaa makaburini. Wewe haujafikia kichaa kama alivyokuwa kichaa. Wewe ni mtu una akili zako sawa sawa. Wewe tunaamini kwamba una ufahamu wako sawa sawa. Tunashindwaje na kichaa mmoja? Bwana alisaidie kanisa la leo ambalo lina visingizio vingi sana. Sasa watu hao wa zamani wakawa wanajua kwamba tutatenda mambo makuu, lakini mambo hayo makuu si kwamba tutatenda wenyewe, hapana. Kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu. Ninawapenda sana hao watu wa Agano la Kale. Natamani na mimi ningeishi nyakati hizo za Agano la Kale. Maana wakati wa Agano Jipya kila mtu kwa neema ya Mungu, kwa neema. Wao ilikuwa kwa neema hamna. Hii neema hii tunaweza kwa neema, kwa neema imeanza baada ya Yesu. Wakati wa Agano la Kale ulikuwa unajua kuna neno la Mungu, baada ya neno kuna kulitendea kazi katika jina la Yesu. Sasa hivi baada ya kulitendea kazi kuna neno, kwa neema. Bwana atusaidie sana. Lakini sivyo walivyokuwa watu waliotutangulia. Zaburi 108 mstari wa 13. Zaburi ya 108 na mstari ule wa 13. Walikuwa ni watendaji wa neno watu hawa. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwisha. Kwenye Agano la Kale utakuta neno neema, halipo. Wanamwamini Mungu, kinachofuata ni action. Full stop. Na ndio maana watu hawa kweli walitenda mambo makuu. Unaona? Kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Leo watu waamini hivyo? Sivyo watu wa Mungu wanavyoamini leo. Hatuamini katika mambo makuu. Hiyo imani haiko kwetu. Kwa neema ya Mungu, yani neema ya Bwana na iwe juu yako. Neema gani? Neema ipi? Mungu amekurehemu. Mungu ameshakutendea wewe mambo makuu. Kwa nini usichukue imani hiyo ya mambo makuu aliyokutendea Bwana, hiyo imani ikakuinua, ukajua kwamba huyu Mungu ambaye ameshatenda mambo makuu namna hiyo hakufanya kwa dakika, hakufanya kwa muda, lakini ndivyo alivyobadilisha maisha yako, kwamba wewe uwe ni mtu wa kutenda mambo makuu katika jina la Yesu. Watu wanakuwa tu dhaifu dhaifu tu, hawaamini katika mambo makuu, yani neema ya Mungu, neema ya Mungu.
Utabaki unaimba hivyo maisha yako. Lazima mtu awe ameamini kwamba Mungu amemtendea mambo makuu ili yeye mwenyewe awe mkuu na apate kutenda makuu kwa msaada wa Mungu. Zaburi 121 mstari wa 2 mpaka wa 8. Zaburi 121 mstari wa 2 mpaka wa 8. Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Msaada wangu u katika Bwana. Ukiamini kwamba msaada wake Bwana huo ndio unatenda mambo makuu. Ndio maana mtunga Zaburi hapa anaamini katika mambo makuu kwa msaada wa Bwana. Anaamini katika mambo makuu kwa sababu huyu Bwana anasema ndiye aliyezifanya mbingu na nchi. Ndiye Bwana aliyefanya mambo magumu mno, mambo makuu mno katika maisha yake, mambo makuu katika uumbaji, mambo makuu katika utukufu na mambo yanayomtukuza duniani. Anasema huyu hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Atakulinda nafsi yako. Atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mungu mwenye kutenda mambo makuu. Kwa nini hauamini katika mambo makuu? Kwa nini hauamini katika kutenda mambo makuu, mtu wa Mungu? Unaamini katika kufanya mambo madhaifu dhaifu, mambo madogo madogo. Mungu anatukuzwa katika mambo makubwa. Mungu anatukuzwa katika mambo makuu. Anajidhihirisha kwa mambo yaliyo makuu, kama jinsi ambavyo alijidhihirisha kwa mambo makuu yale aliyoyafanya wakati wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani. Mungu alitenda mambo makuu. Maana Farao alikuwa hataki kuwaachia wana wa Israeli waende Kanaani, waende wakamtumikie Mungu wao, alikuwa hataki. Mungu akafanya mambo makuu. Alipofanya mambo makuu, Farao alisalimu amri. Yeye ni Mungu wa mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na utaweza kuona jinsi ambavyo Mungu mwenyewe akawaongoza wana wa Israeli katika safari, katika njia ambayo alikuwa anajua kwamba njia hii ina vikwazo huko mbele wanakokwenda. Njia ile mbele kulikuwa na mto Yordan. Njia ile mbele kulikuwa na jangwa. Njia ile mbele kulikuwa na bahari ya Shamu. Lakini kwa sababu alikuwa ni Mungu anayetenda mambo makuu, kwake hilo halikuwa tatizo katika jina la Yesu. Ngoja mimi nikwambie, lile ambalo linakuwa tatizo kwako wewe kwa sababu wewe ni mwanadamu, hilo sio tatizo kwa Mungu. Hilo ni tatizo kwako wewe, hilo ni tatizo kwangu mimi, kwa sababu mimi kama mwanadamu nina mipaka. Mimi kama mwanadamu nina mwisho wa uwezo wangu. Kwangu ni tatizo, lakini kwa Mungu hilo sio tatizo katika jina la Yesu. Ndio maana Mungu kwa makusudi akawaongoza wana wa Israeli katika njia ambayo kwa akili za kibinadamu isingewezekana.
Isingewezekana kupita katika jangwa lile litishalo ambalo halina uhai wala hakuna viumbe hai katikati yake, wala hakuna huduma, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna chochote. Wanawezaje kusafiri katika jangwa hilo? Lakini maandiko yanaeleza jinsi ambavyo wakasafiri wana wa Israeli katika jangwa hilo miaka 40. Wanakula, wanakunywa, Bwana anawaandalia meza jangwani, wanakula nyama, wanakula mana, chakula ambacho hata leo kinasimuliwa tu, hakuna anayekijua hapa duniani, maana ilikuwa ni mana ambayo ilikuwa inanyesha kwa mfano mvua kutoka juu mbinguni. Mungu anatenda mambo makuu. Mungu anatenda mambo makuu. Kwa hiyo nikwambie, usikate tamaa kwa sababu ya mambo yanayokupata, kwa vile uwezo wako na akili zako zimefika ukomo. Uwezo wako umefika mwisho, akili zako zimefika mwisho. Sasa unakata tamaa, ni heri tu ningekufa, ni heri tu, yani sasa basi maisha haya. Wewe ndiye umefika ukomo. Lakini kumbuka, Mungu anatenda mambo makuu. Pale zinapoishia akili zako, pale unapoishia uwezo wako, pale unapoona kwamba sasa haiwezekani, tafuta msaada kutoka kwa Mungu. Yeye ndiye atusaidiaye, yeye ndiye ambaye aweza kukupa msaada, maana yeye anafanya mambo yaliyo makuu, aweza kukutoa hapo ulipokwama akakuvusha ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Kama vile aliwavusha wana Israeli akawavusha katika lile jangwa litishalo, kama vile jinsi ambavyo aliwavusha wana Israeli akawavusha katika mto ule wa Yordan, akawavusha katika bahari ya Shamu. Wao wasingeliweza, lakini yuko Mungu atendaye mambo makuu. Nasema yuko Mungu atendaye mambo makuu. Nasema yuko Mungu atendaye mambo makuu. Na Mungu atendaye mambo makuu yuko mahali hapa leo katika jina la Yesu. Amen. Yuko Mungu atendaye mambo makuu, na hata sasa amekwisha kutenda mambo makuu mengi katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali sura la 9, kitabu cha Mithali sura ya 9 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Mithali sura ya 9 mstari wa 10 mpaka 11. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa. Huyo ni Mungu anasema, kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa, na miaka ya maisha yako itaongezwa. Mungu atendaye mambo makuu, kwa msaada wake Mungu, yeye aweza kuziongeza siku za maisha yako. Kwa msaada wake Mungu wetu, yeye aweza kukuongezea miaka ya kuishi hapa duniani, kwa sababu yeye anatenda mambo makuu, mambo yale yaliyo juu ya ufahamu wako, mambo yale yapitayo ufahamu wa kibinadamu, yasiyowezekana kwa jinsi ya kibinadamu. Yeye anasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa nani? Kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu, kwa sababu anafanya mambo yaliyo makuu. Isaya sura ya 10 na mstari wa 10. Isaya sura ya 10 mstari wa 10 anauliza, nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa na wakati wa uangamivu utakaokuja kutoka mbali sana? Je, mtamkimbilia nani mpate msaada, na utukufu wenu mtauacha wapi? Mungu anauliza, siku utakapojiliwa, siku utakapopatwa na mabaya, siku utakapojiliwa na uangamivu utakaokuja kutoka mbali sana, je, mtamkimbilia nani mpate msaada, na utukufu wenu mtauacha wapi?
Anawauliza wanadamu kwamba ninyi wanadamu, mimi nawauliza, siku ya kujiliwa, siku ya uangamivu utakapowajia, mtamkimbilia nani mpate msaada? Hilo jibu lazima uwe nalo sasa, kabla wakati huo haujakujilia, kabla wakati huo haujakufikia. Unatakiwa uwe na majibu yako sasa. Siku utakapopatwa na mabaya, siku utakapopata na uangamivu, utamkimbilia nani akusaidie? Je, ndugu yako fulani mwenye cheo, ndugu yako mmoja ambaye ana pesa nyingi sana, tajiri, utamkimbilia nani upate msaada? Sasa msikilize mtunga Zaburi, Zaburi 124 mstari ule wa 8. Zaburi ya 124 mstari wa 8. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wetu u katika jina la Bwana mwenye kutenda mambo makuu. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Aha. Na Mungu mwenyewe anasemaje? Anasema nini? Isaya 41 mstari wa 10 mpaka 13. Isaya 41 mstari wa 10 mpaka mstari ule wa 13. Mtafanya nini siku ya kujiliwa? Narudia tu hapo kwenye Isaya ile 10 mstari wa 3 kwanza. Lile swali. Maana Mungu anauliza afa anajibu mwenyewe. Mtafanya nini siku kujiliwa na wakati wa uangamivu utakao kuja kutoka mbali sana? Je, mtamkimbilia nani mpate msaada? Na utukufu wenu mtauacha? Sasa katika Zaburi hapa ya 41 mstari wa 10 mpaka 13, neno linasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Huyo Mungu mwenye kutenda mambo makuu, msikilize. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala utawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwenye kutenda mambo makuu katika maisha yetu anatuhakikishia kwamba sisi katika maisha haya ya kumtegemea na kumtumaini tusio watu wenye kuogopa lolote lile. Usiogope. Yuko mtu anayetenda mambo makuu, yuko Mungu mwenye kutenda mambo makuu. Usiogope. Anasema kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nimekuokoa, umeniamini, nimekutendea mambo makuu, nimekurehemu. Mimi ni Mungu wako, usiogope, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Sikiliza, wewe hujui, na wakati mwingine hata huwajui kwa majina, lakini nakwambia wako watu wanaoona hasira juu yako bila sababu yoyote ile.
Vile unavyokuona tu kila siku unacheka, unafurahi, yani unaonekana kama ni mtu ambaye huna shida, kumbe ni kwa sababu tu una Yesu. Yesu wako anakufariji, Yesu wako amekujaza matumaini, Yesu wako unamwamini, huna haja, huna hofu ya maisha, huna chochote kile, umejiachilia moyo wako, umejiachilia, unafurahi, unacheka, unatabasamu. Wako watu ambao wanasema kwa nini mtu huyu yeye amejaa tu kicheko? Anajivunia nini? Kwani ana nini? Tayari hilo linawafanya wanakujia juu kwa siri, chini kwa chini. Wanaziendea nguvu za giza, wanaziachilia juu yako. Ni watu ambao wanaona hasira juu yako. Kwa nini wewe uko hivyo? Kwa nini wewe una amani? Kwa nini wewe unaonekana mtu wa kufurahi? Lakini Yesu anasema usiogope. Amen. Usiogope. Nitakusaidia, naam. Nitakushika kwa mkono kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Wako watu wanashindana na wewe pasipo wewe kujua. Wanashindana na wewe, wanakuhangaikia sana usiku na mchana. Wanahangaika kwa ajili yako mwenyewe, wanahangaika kwa ajili ya nyumba yako, wanahangaika sana kwa ajili ya familia yako, wanahangaika sana kwa jinsi unavyokuona unapata riziki yako. Watu wanahangaika juu yako, wewe hujui. Lakini Mungu anawajua hao wote. Amen. Watu washindanao nawe Mungu anawajua, na yeye anasema watakuwa si kitu na kuangamia. Wako watu ambao wanaangamia wenyewe huko huko ndani kwa ndani, wewe sisi hatuna habari, wanaangamia huko. Ni watu ambao walikuwa na juhudi sana wakitafuta jinsi ya kutuangamiza, lakini wanakutana na ulinzi wa Mungu huko huko, wanapigwa kivyao vyao huko, wanaangamia kivyao vyao, sisi wala hatujui. Lakini kwa sababu Mungu mwenye kutenda mambo makuu katika maisha yetu yuko pamoja na sisi, nasema anaendelea kutenda mambo makuu, anaendelea kukutendea mambo makuu, anaendelea kukupigania na kukulinda. Anasema usiogope, mimi ni Mungu wako na kutendea mambo makuu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Una haja kuwa na wasiwasi, yani lala usingizi kama vile mtoto mdogo alalavyo usingizi, hali akiwa hana uoga wala wasiwasi wa jambo lolote lile. Mstari wa 12. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Ndiyo. Mungu anasema kuna wakati atawapoteza. Watapotea tu, hutajua wako wapi. Hivi fulani siku hizi simuoni. Yaani alikuwa ni mtu mmoja ambaye yuko wapi? Anasema utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Wanashindana na wewe tu bila sababu yoyote. Wanakuchukia tu bila sababu yoyote. Mungu atawapatiliza hao katika jina la Yesu. Anatenda mambo makuu kwa ajili yako. Anatenda mambo makuu kwa ajili yetu. Bwana amesema usiogope katika hilo. Na wewe ujue Mungu amekuweka utende mambo makuu katika jina la Yesu. Amen. Usifanye mambo dhaifu dhaifu. Yaani ukae duniani hapa alafu ikitokea ile siku Bwana amekutwaa, yaani kuna mapepo yataachia pumzi, yatasema yule jamaa afadhali ameondoka bwana. Ilikuwa tulali. Yaani kila siku yuko tu kwa jina la Yesu, yuko tu wachawi hapa, wachawi wote kwa jina la Yesu Kristo, piga piga piga, haribu huyo, piga. Yaani ilikuwa hatulali hapa. Jamaa asee bora ameondoka. Yaani mapepo yatafanya pate siku hiyo, wanashangilia kwamba kuna shujaa mmoja hapa, mtu aliyekuwa anafanya mambo makuu ameondoka, watashangilia la la la. Kumbe Mungu anamuinua mtu mwingine katika jina la Yesu. Bwana anamuinua mtu mwingine katika jina la Yesu. Alafu akija huyo anasema bora na yule. Yaani huyu sijui na yeye ametokea wapi. Yaani afadhali na yule jamaa kidogo alikuwa anatuachia nafasi kidogo, lakini huyu aliyekuja safari hii Yaani huyu ndio hafai. Ndio tutatenda mambo makuu. Amen. Lazima ufanye mambo makuu. Unaondokaje duniani hapa alafu watu wasikae siku moja na kujadili bwana? Hata kama sio watu, basi mapepo hata kuzimu huko kujadili. Wakujadili. Wakiulizana vipi habari za duniani? Duniani bwana. Yule jamaa ambaye alikuwa ametudhibiti yule, I say, yule jamaa ameondoka. Nani fulani? Ameondoka bwana. Sasa hatujaelewa vizuri nani mwingine anayeletwa pale. Lakini huyu I say huyu ameondoka, huyu mwanaume amekwenda. Wakujadili. Kwa nini? Wewe nawe umetenda mambo makuu katika jina la Yesu. Lazima utende mambo makuu katika jina la Yesu. Hayana gharama wala mingine hayahitaji fedha. Unajua mimi ningetenda mambo makuu lakini sina hela. Yako mambo makuu ambayo unaweza kuyafanya wewe vivyo hivyo kama ulivyo, hayahitaji pesa, yanakuhitaji tu wewe usimame kwa jina la Yesu. Usimame kwa jina la Yesu. Uwe mtendaji kwa jina la Yesu. Uweze kuhubiri kwa jina la Yesu. Uweze kumwadhimisha Bwana kwa jina la Yesu. Tayari unatenda mambo makuu katika jina la Yesu. Amen. Sio lazima uwe na pesa. Kwani akina Paulo walikuwa na akaunti ya shilingi ngapi wakati tunasoma habari zao? Walikuwa na pesa gani? Walikuwa hawana pesa. Unasoma habari za Paulo jinsi ambavyo sijui alikuwa anafanyiwa changizo, sijui anasema nikija kwenu munisafirishe, sijui nipeleke wapi. Hakuwa na hela. Pesa ni zile zile ambazo watu walikuwa wanatoa watakatifu nauli, sijui sadaka zile wanamwezesha hivyo, lakini akiingia mahali wanajua hapa amekuja mtu sio wa kawaida, yule mtu anayetenda mambo makuu, anayemwamini Mungu amekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tenda makuu kwa jina la Bwana. Tenda makuu kwa jina la Bwana. Basi hata mtaani kwako tenda makuu. Anzia kwenye mtaa wako, hata kama hata ni kwa mtaa wako wa mjumbe wako, basi wajue kwamba yuko mtu anatenda makuu hapa kwenye mtaa wetu kwa mjumbe wetu. Kama sio kwa mjumbe wako, basi unaweza ikawa ni kwa mtaa, kwa maana wa kitongoji au kijiji au mahali ulipo. Hebu tenda mambo makuu hapo, bado rekodi zako zitawekwa kwamba yuko mtu ambaye anatenda makuu kwa jina la Bwana hapa katika jina la Yesu. Lazima watu wakujadili kwenye vikao vyao bwana. Wewe una habari, wewe unaendelea na maisha yako, lakini kwa sababu unatenda mambo makuu kwenye ulimwengu wa roho, unawalazimisha watu wakae vikao waweze kujadili huyu mtu ni namna gani, imekuwaje? Kwa nini? Ase huyu jamaa anatenda mambo makuu hapa mtaani. Yaani mtaa umechafuka, hali ya hewa imechafuka, ni huyu jamaa anafanya nini? Anatenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo maandiko yanavyosema, utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Nani anafanya vita juu yako? Unatakiwa utende mambo makuu mpaka ifike mahali atajuta kwa nini alianzisha vita na wewe. Kwa nini? Ifike mahali atajuta kwamba laiti ningelijua huyu mtu nisingeanzisha chochote juu yake. Lakini angalia sasa, nimelianzisha. Kama umelianzisha, lazima alikoroge, lazima anywe, kwa sababu amekutana na mtu anayeamini katika kutenda mambo makuu, anayeamini katika kutenda mambo makuu katika jina la Yesu. Kama amelianzisha huyo, lazima atalikoroga. Kama amelianzisha huyo, atalinywa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Wakikaa kwenye vikao, wakitaja tu jina lako sema, huyo bwana Yaani mimi mniondoe. Endeleeni wenyewe, mimi msinihusishe kwa habari za huyo mtu. Huyo mtu mimi ninamjua. Yaani utalikoroga, utakunywa tu. Unataka kuanzisha naye huyo.
Nawaambia hilo mtalinywa wenyewe, mimi msinihusishe. Kwa nini? Huyu jamaa akilianzisha lazima hakikishe anatenda mambo makuu. Anatenda mambo makuu. Unajua wengi mnaomba alafu mnaachia mambo barabarani, mnaachia njiani. Wewe peleka maombi yako, yapeleke, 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 yapeleke mpaka unamvusha yule mtu kwenye mpaka, unaingia kwenye eneo lake sasa, unamtoa huku kwako, unaingia naye kwenye eneo lake, unamwambia kama vita hivi vilikuwa halali kwangu, hivi vita si vile ni halali kwenye eneo lako. Unaingia kwenye eneo lake, unambana, unambana, unampeleka, unampeleka mpaka unamfikisha mahali unasema, unasemaje sasa? Asa bwana, mimi nami nakubali Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Asema huyu mtu sio mchezo. Sio mchezo. Yaani unampeleka mpaka nakiri kwamba Yesu ni Bwana. Amen? Ndio amekutana na mtu ambaye anatenda mambo makuu. Oh, uwe mtu wa kutenda mambo makuu. Uwe mtu wa kutenda mambo makuu. Ndivyo walivyokuwa watu wa zamani, walikuwa wanaamini katika kutenda mambo makuu. Daniel sura ya 11. Kitabu cha Daniel sura ya 11 mstari ule wa 32. Daniel 11 mstari ule wa 32. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapofusha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna andiko tamu kama hili. Anasema lakini watu wamjuao Mungu wao, watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi nataka niwemo katika ile kundi la watu wanaomjua Mungu wao. Jinsi ambavyo huyo Mungu wao kwanza alivyotenda mambo makuu, na jinsi ambavyo Bwana jinsi alivyowarehemu, jinsi Bwana alivyonitendea mambo makuu na namna alivyonirehemu, na kwamba sasa ninamjua huyo Mungu. Kama ninamjua huyo Mungu, kitakachothibitisha kwamba namjua huyo Mungu, lazima nitende mambo makuu kwa jina lake. Kwa jina lake. Ikiwa wewe unamjua Mungu, ikiwa wewe unamjua Mungu kama kwa kadiri ya andiko hili, lazima utende mambo makuu kwa jina la Bwana. Amen? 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 Hapa ni swala la imani. Hapa ni swala la imani. Mungu ni mkuu. Amekutendea mambo makuu na anaendelea kukutendea. Lakini wewe mwenyewe unayo sehemu ya kusimama kwa imani ulio nayo ya kumjua Mungu wako, ya kumjua Yesu wako, na kwa imani ulio nayo kwa kumjua Yesu, wewe nawe una nafasi ya kutenda mambo makuu. Sasa leo tuna watu ambao wameokoka, wanasema wanamjua Yesu. Hili jina ni jina linalotenda mambo makuu, lakini watu wanalitumia jina hili vibaya. Ndio maana wakati wa Agano la Kale kulikuwa na amri kwamba usilitaje jina la Bwana bure. Usilitaje jina la Bwana bure. Jina la Bwana sio la kulitaja bure. Hili jina linatenda mambo makuu. Hili jina linatenda mambo makuu. Kwa jina la Yesu wagonjwa wanapona. Kwa jina la Yesu pepo wanatoka. Kwa jina la Yesu wafu wanafufuliwa. Kwa jina la Yesu watu wanapona ukoma. Kwa jina la Yesu mambo makuu yanafanyika. Wewe unalitaja taja tu jina la Yesu. Wewe unajua Yesu, unajua Yesu. Wewe hilo jina linatenda mambo makuu katika jina la Yesu. Linatenda mambo makuu hilo jina katika jina la Yesu. Sio jina la kulitaja taja tu hivi hivi. Hilo ni jina linafanya mambo makuu. Unalitumia kwa mambo gani katika maisha yako?
Hapo ndipo tunapojua unamjua Mungu au humjui Mungu. Yesu akasema kwa kadiri ya imani yako upokee. Unamjua Mungu au humjui Mungu? Kwa jina la Yesu unafanya nini? Mshike mkono jirani yako muulize, kwa jina la Yesu unafanya nini? Kwa jina la Yesu unafanya nini? Maana kwa jina la Bwana tutatenda mambo, kwa jina la Bwana tutatenda mambo makuu. Sasa kwa jina la Bwana unatenda nini? Unafanya nini kwa jina la Yesu? Hili ni jina linalofanya mambo makubwa wewe. Hili ni jina ambalo wafu wanafufuka. Hili ni jina ambalo viwete wanatembea. Hili ni jina ambalo wakoma wanapona, vipofu wanaona. Kwa jina la Yesu unafanya nini? Watu wa zamani wakasema tutatenda mambo makuu kwa jina la Bwana. Wewe unafanya nini kwa jina la Yesu? Unafanya nini? Unalitaja tu jina la Yesu. Yaani wewe, hili jina linabadilisha maisha ya watu. Hili jina linabadilisha uchumi wa watu. Watu walikuwa chini huko, kwa kulitaja tu hili jina uchumi wao ukabadilika, hali zao zikabadilika, roho za umaskini zikaondoka, watu wakawa matajiri kwa jina hilo. Wewe unafanya nini kwa jina la Bwana? Tutatenda makuu kwa jina la Bwana. Utende makuu kwa jina la Bwana. Kama ulikuwa unafikiria kwamba hili ni jina la kawaida, kumbuka hawa walioandika maandiko haya ambayo ninayatumia ni maandiko yaliyo unabii. Maana ilikuwa ni wakati wa Agano la Kale, kabla hata alijaja hili jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Haya maandiko yako katika Zaburi ni Agano la Kale. Sasa wewe unaishi wakati huu wa Agano Jipya, na ni wazi tunalo jina, tunalo hilo jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Unafanya nini na jina hili? Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yaani katika mambo hayo unayofanya, mimi sijui unafanya nini. Wewe ambaye unalitia jina la Bwana, hayo unayofanya kwa jina la Bwana ulikuwa unatakiwa uyafanye kama mambo makuu, ili yawe mambo makuu, yawe mambo makubwa ya kushangaza watu. Maana wewe unaitwa kwa jina la Bwana, ni mtu ambaye unaweza kuliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Sijui nimewaacha mahali fulani, nilishawapoteza huko nyuma, nimewaacha naenda mwenyewe, sijui. Hili jina, wewe unaitwa kwa jina la Bwana. Wewe ni mtu uliyeokoka. Unatenda nini? Unafanya nini? Kwa jina la Bwana unafanya nini? Kwa jina la Bwana unafanya nini? Nataka siku hii ya leo, kuanzia siku ya leo, upate ufunuo huu. Kwa jina la Bwana unafanya nini? Maana waliotutangulia wasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana tutatenda mambo makubwa. Wewe unafanya nini? Unafanya nini? Unaamini nini? Mbona uko vile vile tu? Lakini watu wamjuao Mungu, ninaamini unamjua Mungu. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Nafikiri watu wanatakiwa wawe hodari katika Bwana. Uwe hodari katika Bwana na kutenda mambo makuu. Maana ni kwamba lazima uwe mtendaji. Kama unataka kutenda mambo makuu katika imani yako, imani hiyo uweke na utendaji. Na utendaji huo utende mambo makuu. Kuna kutenda.
Kuna kutenda hapo. Utatenda mambo makuu. Usipotenda, usipokuwa mtu wa kutenda, usipokuwa na jambo la kutenda, hakuna kitakachoonekana katika maisha yako. Hawa watu walikuwa ni watendaji. Walikuwa wanatenda kwa jina la Bwana. Hawakuwa na mchezo. Kweli walifanya mambo makubwa katika maisha yao kwa ajili ya Bwana. Soma Biblia yako, utaona watu hawa jinsi ambavyo maisha yao waliandika historia katika Bwana, tofauti na kizazi cha watu tulio nao leo. Na Mungu aliwaambia usiogope, na watu wale hawakuwa waoga hata chembe, hata nukta, hawakuwa waoga. Walimwamini Mungu, wakawa ni watendaji katika Bwana. Hawakuogopa vitisho, hawakuogopa chochote kile, wakatenda mambo makubwa nyakati zao kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo hii mambo yanayotupata kwa jina la Bwana, unatakiwa utoke hapo, uwe hodari. Imani inawahitaji watu walio hodari. Imani inawahitaji watu walioamini, watu walio watendaji. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaoamini hao wanaweza kutenda mambo makubwa. Daudi alifanya mambo makubwa. Alikuwa hodari, alikuwa na imani, lakini pia aliamini kwamba ana uwezo wa kumua Goliath. Akachukua hatua ya kumwendea Goliath, akamwambia ninakujia kwa jina la Bwana. Maana ni kwamba anamwendea, lakini msaada wake unatoka kwa Bwana. Anamwendea kwa uwezo unaotoka kwa Bwana, si kwa nguvu zake, lakini kwa huyo Bwana. Akawa hodari wakati wake, akatenda mambo makuu. Alikuwa ni mtendaji. Leo unapokuwa umekaa tu hivi, umekaa umekunja mikono, upo umelala, uko tu umekaa unasikitika, wewe sio mtendaji, huwezi kuona mambo makubwa. Yesu akamwambia Nathaniel, umeamini kwa sababu nimekuambia nalikuona chini ya mtini. Sasa utaona mambo makubwa kuliko haya. Utaona mambo makubwa kuliko haya. Kuonyesha jinsi ambavyo mtu yeyote yule anapokuja kwa Yesu, huyu amekusudiwa aone mambo makubwa, auone ukuu wa Mungu, ayaone matendo yake Bwana. Na hilo haliwezekani, lazima wewe mwenyewe uwe ni mtu wa kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa ni mtu wa kukaa unasubiri, hutaona chochote. Maana Nathaniel aliona kwa sababu alikubali kutoka mtini alipoambiwa kwamba aende kwa Yesu, akamwone Yesu. Akasema, je, neno jema linaweza likatoka Nazareti? Akamwambia, twende ukaone, njoo uone. Alipokwenda kuona, ndipo alipokutana na Yesu. Akamwambia, Mwisraeli kweli kweli, wala hana hila ndani yake. Ah, Bwana umenijuaje? Ambia, kabla hatujaambiwa kuja hapa, na alikuona alipokuwa chini ya mtini. Ay. Akazidi kushangaa. Akamwambia, utaona mambo makubwa zaidi. Ndilo Yesu analotuitia katika wokovu. Anataka kila siku tuwe tunaona mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa mema, sio mabaya. Bwana ametuita ili watu waone mambo makubwa. Watakapoona mambo makubwa watamwamini huyo Yesu tunayemhubiri. Watakapoona mambo makubwa wataamini huo wokovu tunaohubiri. Bwana anataka wewe umekuja kwake, wewe umekuja watu waone mambo makubwa kupitia kwako, na tena wewe utende mambo makubwa katika jina la Yesu. Mahali pale uliposimama juu, Simama juu. Hayo mambo yanayokubabaisha hayo, yanayokuhangaisha hayo, ni mambo madogo sana. Yesu amekuitia mambo makubwa. Hayo ambayo leo yamesimama kwako kama ukuta, yamesimama kwako kama kizuizi, yamesimama kwako kama magonjwa, yamesimama kwako kama matatizo. Hayo ni mambo madogo sana, kwa sababu kuna mambo makubwa mema aliyokuitia Yesu na bado hujaanza kuyaona, au kama umeyaona, umeyaona kwa sehemu ndogo sana. Lakini kuna mambo makubwa ambayo Bwana amekuitia hapa hapa duniani yatakayoweka historia kwamba wewe ni nani, na watu watajua kwamba alikuwepo mwanamke mmoja hapa, alikuwepo mwanamume mmoja hapa, kwa sababu ya mambo makubwa ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yako, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wakati mwingine kuhangaika hangaika na mambo madogo, mambo madogo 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 madogo, unapoteza muda. Unapoteza muda. Hayo sio ulioitiwa. Mungu amekusudia mambo makubwa, lakini je, wewe ni mtu ambaye unaliamini neno hili? Mimi naliamini neno hili kwamba Mungu ameniitia mambo makubwa, sio mambo madogo madogo, sinipotezee muda. Na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unachelewa chelewa kwenye mambo madogo madogo, bado tu vitu vidogo vidogo vinakushinda, mambo madogo madogo tu yanakushinda ya hapa kanisani, madogo madogo, yani madogo madogo yanakushinda, hujawa hodari nini. Mimi nakwambia muda wako wa kuondoka utafika, hutayaona hayo mambo makubwa. Tumeitiwa mambo makubwa. Ni jinsi gani unamjua Mungu anayetenda mambo makuu. Mungu akukuita hapa ili si upone magonjwa. Hayo ni mambo ambayo alikuwa anatakiwa apite tu kama ufagio, fiu, ili utembee katika yale mambo makubwa ambayo Bwana amekuitia katika jina la Yesu. Mambo makubwa yatakayowashangaza watu wanaokujua, kama alivyowashangaza yule mtu mwenye pepo, wakawa wanashangaa, huyu si yule alikuwa anashinda makaburini, huyu si yule alikuwa uchi, si huyu, si huyu. Hawaelewi. Tayari alikuwa anatembea katika mambo makubwa ambayo Bwana wake Mungu wake alimwokoa kwayo katika jina la Yesu. Na wewe ni hivyo hivyo. Yako mambo makubwa umeitiwa. Acha mambo ya utoto, acha kusukumwa sukumwa. Unajichelewesha kwenda kwenye mambo makubwa ambayo Bwana amekuitia wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa njoo mbele za Bwana wewe mwenyewe kwa kuomba. Njoo mbele za Bwana wewe mwenyewe kwa kuomba, ukiamini kwamba yako mambo makubwa, na umwambie Mungu kwamba hata haya madogo madogo kuanzia sasa hivi hayatakushughulisha. Maana kuna madogo madogo tu ambayo yanakuja wakati mwingine kama majaribu kucheleweshe, na kweli yanakubeba, yanakuchukua, unaanza kunungunika, oh jamani maisha haya si nini nini. Wewe hayo ni mambo madogo sana. Kuna makubwa Bwana ameyaweka kwa ajili yako. Unatakiwa uyashinde haya madogo, unatakiwa uyadharau haya ambayo unapitia kwayo. Haya ni ya kawaida sana. Kabla hujaenda kwenye mambo makubwa, lazima upite kwenye mambo madogo na uyashinde. Njoo mbele za Bwana, paza sauti yako, paza sauti yako, liamini neno hili, liamini neno hili, liamini neno hili, liamini hili neno. Omba, omba, omba. Na yale madogo yanayokusumbua yaambie leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Hayo ni madogo tu, hayo sio uliyoitiwa wewe. Bwana amekuitia mambo mengine yaliyo makubwa yatakayomhubiri yeye, yatakayomletea yeye utukufu. Mambo makubwa yako makubwa mengine ya kumletea Mungu utukufu, sio hayo unayohangaika nayo, sio hayo yanayokuzuia. Lakini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana anasema utaona mambo makubwa. Kwa jina lake Bwana atatenda mambo makubwa. Hayo mengine hata kwa jina la Bwana, hayo nayo unaweza ukayasukumia mbali. Kwa jina la Bwana yakuondokee, yanakusumbua, yasukumie nje, yatupe nje. Maana safari yako ni ya kuendea mambo makubwa. Safari yako inakupeleka kwenye mambo makubwa, sio hayo madogo yanayokuhangaisha. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya neno hili. Wewe ni Mungu wa mambo makubwa. Wewe ni Mungu wa mambo makubwa. Na kwa sababu hiyo, adui Anakuchelewesha. Adui anakuchelewesha na mambo madogo madogo, na mambo madogo madogo. Tupa nje, tupa nje hayo makwazo, tupa nje hayo yanayokuchelewesha. Lazima mwaka huu tuingie kwenye mambo makubwa. Huu ni mwaka wa kuingia kwenye mambo makubwa. Kuna vitu vinakuchelewesha chelewesha hapa. Kuna minyororo kama ile iliyokuwa inamfunga yule mtu kule makaburini. Kuna minyororo imekufunga na kuchelewesha. Kuna pingu zimekufunga zinakuchelewesha usiende kwenye mambo makubwa. Unakumbuka yule mtu? Usiku na mchana alikuwa na kama mchana, alikuwa na kama mchana, alikuwa na kama mchana, alikuwa na kama mchana, alikuwa na kama.